Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kurefusha nywele, kuzuia nywele kukatika, kuiweka nywele katika hali ya unadhifu na yenye kufurahisha na yenye kupendeza zaidi, nywele inavyotakiwa kuwa nywele ya mwanamke. Vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya na vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo ni yai la kienyeji kama hili, sio yai la kizungu, ni yai la kienyeji ambalo linakuwepo na rutuba nyingi. Kitunguu maji kama hiki ambacho ni cha kawaida tu ambacho tunatumia hata kupikia mboga. Aloe vera jelly, mafuta ya nazi pia, kijiko, bakuli kwa ajili ya kuwekea mchanganyiko wetu, cha kukunia nyanya kama hiki kinavyoonekana. Hata ukiwa na blender unaweza ukatumia pia. Pia chujio la chai. Jinsi tunavyotakiwa kufanya sasa, utachukua kitunguu maji chako kama hiki, utakimenya. Ukishakimenya, utachukua blender yako hii ya kukunia nyanya ama blender ambayo utakuwa nayo ya juisi, unaweza ukakikatakata kitunguu chako kama hiki, ukakimenya vizuri, ukakiweka kwenye blender ambayo ni ya kusagia juisi, ukakisaga vizuri. Hata kama ukiwa hauna blender ile ya kusagia juisi, unatumia blender hii ya kukunia nyanya kwa kawaida. Unamenya kitunguu chako vizuri, unakuna kitunguu chako katika bakuli kama hili. Ukishaikuna kitunguu chako katika bakuli, unachukua kitunguu ambacho tayari umeshakikuna katika bakuli, unachukua chujio kama hili, unachuja maji yake kwa uhakika zaidi. Hakikisha maji yanapatikana mengi kwenye chujio ambalo utakuwa umechuja. Mchanganyiko wako huu utabaki kwenye bakuli kama hili. Baada ya hapo, utachukua aloe vera jelly, utaweka kwenye mchanganyiko wa maji ambao ni ya kitunguu ambao utakuwa umeshapata kwa wakati ule. Pia utachukua mafuta ya nazi, utachanganya kwenye mchanganyiko wako ule ambao utakuwa umeshaupata mle. Cha tatu, utachukua yai hili la kienyeji utaligongea katika mchanganyiko ambao utakuwa tayari umeshaupata. Unahakikisha unaukoroga mchanganyiko wako, unakorogeka na unachanganyikana kwa pamoja. Baada ya hapo, kama utakuwa na asali mbichi, utaweka katika mchanganyiko wako huo. Hakikisha mchanganyiko wako unakuwa mzuri na wa kupendeza. Jinsi ya kupaka katika nywele. Kama utakuwa umefumua nywele zako kama hivi, kama utakuwa nywele zako tayari umeshafumua au umezibana, utaziondoa kibanio na utaweka mchanganyiko wako huo katika nywele. Jinsi ya kupaka mchanganyiko wako huu, anzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hakikisha mchanganyiko wako umeloana, nywele zako zote zimeloana, mchanganyiko ambao utakuwa umeutengeneza kupitia vitu ambavyo nimekuelekeza vizuri. Fanya hivyo kwa wiki mara 4 au mara 5 kama ukipata muda. Baada ya hapo, baada ya kupaka nywele zako ukahakikisha zimeloana kabisa, steaming yako imekaa vizuri, vaa mfuko wako wa rambo ama kofia ya plastiki ambao watu wengi wanaitumia kama kwenda kuogea, zile za plastiki. Vaa ndani ya dakika 30 ama 40, zunguka nazo ndani ya muda mfupi tu kama hizo dakika 30 40. Hakikisha nywele zako unaziosha kwa shampoo. Baada ya hapo, zioshe nywele zako zitakate vizuri, hakikisha umezisuuza vizuri. Hakikisha nywele zako unapokuwa unazichana, unaangalia matokeo jinsi steaming yako imefanyaje kazi. Kama ulikuwa na tatizo la nywele kukatika na umefanya steaming hiyo kwa kuzuia nywele kukatika, pindi unapokuwa zimekauka, umeshaziosha ukaziacha zikakauka, na ukachukua kitana kwa ajili ya kuchana nywele yako, unaangalia kitana chako hicho ambacho umechania nywele yako, nywele zimebaki kwenye kitana ama chanuo? Kama ni ndio nywele zimebaki kwenye chanuo, hakikisha unabadilisha steaming ambayo unaweza kutumia, au fanya kwa hivyo kutumia steaming moja ambayo umeanza kutumia kwa wiki hiyo, uangalie tatizo litakuwa ni nini. Kama ni kwa ajili ya nywele kurefuka na hazijarefuka, jaribu kubadilisha steaming. Kama ni tatizo la nywele kukatika mbele na hazijaota, jaribu kubadilisha steaming. Usitumie steaming moja za asili, zipo za asili nyingi ambazo zinaweza kusaidia nywele zako zikakua vizuri. Fanya hivyo kwa wiki mara 4. Hakikisha nywele yako unapoichana unaiangalia kwenye kitana imekaaje, ndipo upake mafuta. Hakikisha nywele yako unapoichana imekauka vizuri, ndipo uipake mafuta. Usipake nywele yako mafuta kama bado nywele haijakauka, utaisababishia kukatika kwa nywele zako. Itunze nywele yako, ilinde nywele yako, ipende nywele yako, isamini nywele yako.
Mwanamke nywele unabaki wapi? Kwa watu wenye nywele kama hizo wanazohitaji mikia kama hizo, usisahau kutumia Rayrose product. Pia steaming za asili zinakuza nywele, hakika inasaidia. Asanteni. Ni hicho tu nihitaji kushare na nyie kwa siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu. Nawapenda sana. Karibuni zaidi, mpiga namba hiyo inayoonekana hapo kwa msaada zaidi wa nywele. Wanawake wote tunapendana bana. Asanteni, bye.